Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu katika maeneo machache. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Mipango, lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kutuletea mwelekeo wa bajeti ya mwaka ujao. Kwa kweli dokumenti zao zimekaa vizuri na mimi nimezifurahia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ina vipaumbele sita. Na hivyo vipaumbele sita vinakuja kutafsiriwa kwenye mpango wa maendeleo wa miaka mitano. Na ule mpango wa maendeleo wa miaka mitano tunautafsiri kwa mpango wa mwaka mmoja mmoja. Sasa ni vizuri mpango huu wa mwaka mmoja uwiane sawia kabisa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na mpango wa maendeleo wa miaka mitano ambao tulishapitisha. Na vile vipaumbele lazima viwiane. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna takwimu hapa zinanifurahisha ambazo Mheshimiwa Waziri amezitoa, lakini zinatupa picha kwamba kuna mambo ya kujifunza na kuna mambo ambayo inabidi tukae chini na tutafakari tuone kama tunafanya vizuri. Kwa mfano, ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa uchumi katika nchi za Afrika Mashariki, Mheshimiwa Waziri ambazo anaeleza kwenye ukurasa namba 7 mwaka 2023 anasema hivi: nchi ya DRC uchumi ulikuwa kwa asilimia 8.7. Nchi ya Uganda uchumi ulikuwa kwa asilimia 6.4. Nchi ya South Sudan uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.3. Nchi ya Kenya uchumi ulikuwa kwa asilimia 4.8. Nchi ya Tanzania uchumi ulikuwa kwa asilimia 4.7. Na nchi ya Burundi uchumi ulikuwa kwa asilimia 3.1. Maana yake nini ya takwimu hizi? Takwimu hizi pamoja na kwamba nchi yetu tuna rasilimali nyingi, ni nchi kubwa yenye utajiri mkubwa, lakini ukuaji wa uchumi bado ni mdogo ukilinganisha na rasilimali tulizo nazo. Na hiyo inatupa somo kwamba tukae chini tuone wapi hapajakaa sawa ili uchumi wetu uweze kukua ulingane na ukubwa wa nchi yetu tulio nayo. Kwa hiyo hapo utaona nchi yetu karibu tuko ni wa pili kutoka chini kabisa, tunaishinda tu Burundi katika ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo hapo manake hapajakaa vizuri. Ukiendelea eneo lingine, ukiangalia wastani wa mfumuko wa bei, nchi za SADC mfumuko wa bei ni wastani wa 14.5, asilimia 14.5. Nchi za Afrika Mashariki wastani wa mfumuko wa bei ni asilimia 11.2. Sasa ukiangalia huu mfumuko wa bei huu, ukaangalia na ukuaji wa uchumi, bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunachochea ukuaji wa uchumi ili wananchi waweze kuona kile ambacho tunasema uchumi unafanya vizuri. Hebu tuangalie idadi ya watu inaongezeka sasa hivi kwa asilimia 3.2 kwa mwaka kufuatana na sensa. Wa asilimia 65.1 wanaishi vijijini. Hebu tuangalie mchango wa hao watu katika uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Waziri anasema pato la taifa mwaka 2023 lilifikia trilioni 141.9. Hebu tuangalie sekta gani zilichangia kwa kiwango kikubwa kwenye hilo pato la taifa. Utakuta kilimo kimechangia asilimia 15.9. Sasa asilimia 15.9, wakulima hao, watu ambao wanalima ni zaidi ya asilimia 70 ya wananchi, lakini kwenye pato la taifa wamechangia asilimia 15 peke yake. Hii inaashiria kwamba kuna tatizo, kwa sababu kama idadi ya watu asilimia 70 wanachangia asilimia 15 ya pato la taifa, maana yake kuna tatizo ambalo lazima tuliangalie vizuri kwamba hatujakaa sawa. Ujenzi ulichangia asilimia 15.5, madini yalichangia asilimia 11.9, biashara na matengenezo asilimia 9.8, uzalishaji viwandani ulichangia asilimia 9.0. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi takwimu zinatupa nini? Zinatufundisha nini? Kwamba mipango yetu na wizara ambayo tumependekeza ianzishwe, wizara ya mipango ambayo ndio think tank, ambayo ndio moyo, kwamba sasa mkae chini mtafakari, muone wapi tumekosea, wapi hatujafanya vizuri, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Amezungumza vizuri Mheshimiwa Waziri, ametupa mwelekeo wa mpango wa mwaka huu mmoja kwamba maeneo tunayoenda kufanya ni uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi Kama 70% wanachangia 15%, lazima tuone tutawajumuisha vipi katika uchumi huu waweze kuchangia kwa kiwango kikubwa. Kuna tatizo la, amesema umaskini, amezungumzia tatizo la ajira, ukosefu wa ajira ambao ni tatizo sugu. Amezungumzia namna ya kutengeneza matajiri na namna ya kuongeza thamani ya mazao yetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri Mheshimiwa Waziri, hebu angalie kwenye uchumi na uzalishaji. Mimi na maeneo matatu ambayo nafikiri kwamba ni muhimu mkayatazame vizuri sana. Eneo la kwanza ni eneo la viwanda. Na tunaposema viwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ndio sera kubwa ya ujenzi, nchi haiwezi kujitegemea. Na Mwalimu Nyerere alisema kwamba lazima tufike mahali tuwe ni nchi ya kujitegemea. Nchi haiwezi kujitegemea tusipoliangalia eneo la viwanda. Na kwenye viwanda hapa kuna kilimo, kuna mifugo, kuna uvuvi, kuna misitu, kuna madini, kuna viwanda mama na viwanda vya kuongeza thamani na kuna utalii. Hivyo vyote tunaviweka kwenye eneo la viwanda. Na hili eneo hili kwenye allocation ya rasilimali lazima ipate angalau 50% ya rasilimali za maendeleo ziende kwenye hili eneo la viwanda ili tuweze kuona matokeo chanya. Kinyume cha hapo tutashindwa. Eneo la pili ni biashara. Biashara na huduma zake. Kwenye eneo la biashara na huduma zake kuna biashara za ndani, kuna biashara za nje. Lakini kuna huduma za biashara kama vile mabenki, kuna bima, kuna magara, kuna usafirishaji, kuna mawasiliano, kuna masoko na matangazo. Haya maeneo yanachochea biashara, yanasaidia, ni miundombinu ya kusaidia biashara zifanyike. Lazima tutazame vizuri tuone tunafanyaje. Na eneo la mwisho itakuwa ni huduma za jamii, ambapo tuna elimu, tutakapotengeneza rasilimali watu yenye weledi, yenye ujuzi, yenye uwezo wa kufanya kazi. Lakini pana afya, lakini pia pana maji. Katika maeneo haya tukiyatazama vizuri, tukaelekeza rasilimali zetu kwenye huduma za jamii, tuweke 20% kwenye allocation ya rasilimali, lakini kwenye biashara 30%. Tukipeleka hivyo inaweza ikatusaidia nchi yetu kutoka haraka hapa tulipo na tukaweza kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi naamini Mheshimiwa Waziri, mtakaa chini myatafakari kwa undani, muone namna tunavyoweza kuboresha, muone namna mipango yetu tunavyoweza kudrive, lakini ili tuweze kuhakikisha kwamba kwa kweli miundombinu inakamilika. Kule Mbozi kuna magara yamejengwa yana miaka 5 mpaka sasa hivi hayajakamilika. Mkandarasi alishakimbia yale magara ya kisasa, vihenge vile vya kisasa havijakamilika, vinatakiwa vikamilike vile. Vikikamilika vitatusaidia. Ile bandari kavu pale Tunduma ni lango kubwa la SADC, pana biashara kubwa. Ile biashara inaweza ikaongezeka kama uwekezaji utakuwa mzuri na mpangilio utakaa vizuri, dry port itakaa pale, nchi zote za SADC zitakuwa zinachukulia mizigo pale, mambo yatakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, asante sana.
Asante sana.